Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Issa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion, na siku ya leo nataka tujifunze pamoja jinsi ya kudesign mitindo mizuri ya nguo za kisasa. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapa hapa na mimi, tujifunze pamoja, tujue namna gani ya kuweza kudesign mishono mizuri ya kisasa. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili usipite na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yoyote ya mshono utakaokuwa umeupenda hapa, unaweza ukaweka comment yako hapo yenye vikopakopa vingi au kikopa kimoja, au pia unaweza kuweka comment yoyote kwamba mishono nimeipenda, mishono hii ni mizuri au mshono huu ni mzuri. Sasa nataka twende tukajifunze kwa pamoja mishono hii ambayo nimeiweka hapa na jinsi ya kuweza kuidesign kwa pamoja. Natumaini naongea na designers, lakini pia natumaini naongea na fashions. Lakini pia hata kama wewe sio designer, sio fashion, ili mradi kwamba uko hapa, basi inamaanisha kwamba unapenda fashion. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kuweza kujifundisha mishono hii kwa pamoja, jinsi ya kuweza kuidesign na namna gani inakaa na jinsi ya kuweza kupangilia rangi za nguo, kwa sababu kila rangi inaendana na nguo na jinsi ya kuweka maua katika muonekano wa dress ambayo tutakayokuwa tunajifundisha hapa. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, twende tukaanze kujifundisha mishono yetu, kupangilia rangi pamoja na kupangilia mishono. Sasa tunaanza na mshono wa kwanza ambao nitawafundisha siku ya leo. Mshono wa kwanza ni wa wedding. Mshono huu hapa umekatwa V. Maua yamepangiliwa kama outfit na muonekano wake umekuwa ni mzuri sana. Hapa tunazungumzia kuhusiana swala zima la hina, muonekano wa hiyo hina, lakini pia ukiangalia hiyo hairband ambayo yuko kichwani, hizo ni shanga shanga ambazo zimeweza kuwekwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukachukua elastic ile nyembamba kabisa, kama unataka kujifundisha kuweka hiyo hairband kichwani, unachukua ile elastic nyembamba alafu unaanza kudumbukiza zile shanga moja moja kwa kuziweza kuzipangilia rangi. Kama gauni lako ni la white na blue, kwa hiyo unaweza ukapangilia zile shanga white na blue, then ukafunga kulinganisha na kichwa chako kitakavyoweza kukaa. Unaweza ukabana nywele au unaweza ukaachia alafu then ukavaa hiyo hairband na ikaonekana ina muonekano mzuri sana. Tukienda katika mshono wetu mwingine, tunazungumza huo hapo ambayo ni jeje na juu ni top yake. Nimeionyesha kwa mbele lakini nikasema nionyeshe kwa nyuma. Kwa hiyo huo ndo muonekano wa hiyo nguo. Tukienda katika kujifunza na nguo nyingine, hii jinsi ya kuidesign. Hii nguo ni outfit, mikono yake ni ya kushuka. Yani mean mikono yake imeweza kuunganishwa na ile V ya kifua hapa. Kwa hiyo imeunganishwa na V ya kifua ikazunguka hadi kwa nyuma, then na mkono mwingine nayo ikazunguka hadi kwa nyuma, na styling yake imebana kutoka kwenye kifua, tumbo na hips, then huku chini ikafanya kama kushuka kwa mshazari. Nikizungumza mshazari nadhani mnakuwa mnaelewa kitu. Haya, twende na mshono wetu unaofuata tuweze kudesign kwa pamoja. Mshono wetu unaofuata ni huu hapo. Huu hapa ni vitambaa vitatu. Kuna plaining, lakini pia kuna kitambaa ambacho kimeshushwa mistari hivi, alafu chini kuna marinda ya kuvuta. Kwa hiyo chini unakata vipande vikiwa vitatu. Chini unaweka marinda ya kuvuta. Nikizungumzia marinda ya kuvuta, tayari kama ni designer unaelewa yale marinda yanakuwaje. Lakini kama utakuwa unatumia sindano ya mkono, unakuwa unashona nguo, lakini ile nguo ambayo unaishona unakuwa unaivuta na ile sindano. Kwa hiyo unakuta Ni hauishoni kabisa, yani unashona unadumbukiza sindano kwa mbali sana ili uweze kupata ile ya kuvutia. Then ukishavuta ile unakuwa unaweza kuyapanga yale marinda vile ambavyo unataka. Hata ukiangalia kwa muonekano unakuwa na muonekano mzuri. Then unakuja unaunganisha na kile kitambaa cha chini. Yaani wewe hapa utakuwa unajifunza hata kushona na mkono. Nitakuelekeza jinsi ya kushona na mkono. Unashonaje? Umepata hapo concept ya nilivyokuambia kwamba unaweza kuunganisha pamoja na ukavuta yale marinda na ikaonekana nguo ni nzuri sana. Tukienda katika vazi jingine la kuweza kuilidesign kwa pamoja, tunazungumzia tena outfit. Muonekano wake wa kofia, hiyo hapo ni simple jamani. Kama ni designer tayari unakuwa unajua. Ila nataka niwaambieni kitu kimoja. Hapo katika kipande cha juu kimeunganishwa. Usije ukafikiri kwamba imeshuka moja kwa moja. Kipande cha juu kimeunganishwa na kipande cha chini kupata huo mshazari. Kwa hiyo imebana kutoka kwenye hips, tumbo, then ikaunganishwa, ikakatwa, then ikaunganishwa kupata hips na chini ikashuka kama mshazari. Hapo tayari umenielewa eh? Haya, twende sasa katika vazi letu jingine la sketi na blouse. Sketi na blouse ni hiyo hapo ambayo tunaiona. Hiyo ni lesi, lakini hiyo lesi ambayo tunaiona hapo ni lesi tupu. Sio kama ni lesi ambayo ndani ina kitambaa, hapana. Ni lesi tupu. Kwa hiyo hata ukiangalia hii zote ni lesi tupu. Kwa hiyo ya juu ni koti, mfano wa koti, then chini ni lesi tupu ikiwa plaining. Kwa hiyo ina muonekano hivyo ambavyo inaonekana. Sasa nataka uniambie katika comment mishono ambayo nimekuelekeza hapa na mishono ambayo umeiona. Niambie katika comment mshono gani utakuwa umeupenda zaidi. Then andika comment yako hapo chini ukiniambia mshono gani umeupenda zaidi na huo mshono unautaka. Kama unautaka basi niende nikauandae vizuri zaidi niulete hapa, alafu tuanze kudiscuss vizuri kutoka muonekano wake wa mikono, kifua, shingo inakatwaje ama hips inaekwaje. Kwa hiyo niandikie comment hapo chini uniambie kwamba huo mshono ambao umeiona hapa unataka kujifunza ili niende nikaandae. Lakini kabla sijaendelea, kabla sijafanya chochote, nataka tujifunze kitu kimoja cha umuhimu sana, jinsi ya kutengeneza dress hizi blouse hizi hapa. Hizo kwenye hapo tunaweka inakuwa ina sponge ndani, ndio maana unakuta kwamba inakuwa inavimba sana. Kwa hiyo hapo kwenye kifua kunakuwa kuna sponge, ambayo sponge ndio ambayo inafanya mpaka kunakuwa na muonekano mzuri mtu anapokuwa amevaa. Na hii hapa nyingine ni dress simple, kutoka imebana kwenye kifua, mikono, yani imebana full. Ehe, umeshanielewa mpaka hapo. Sasa nataka tuongee na hii ambayo imechanganyiwa. Hiyo hapa imechanganyiwa, hiyo imekatwa V, lakini V yake ukija kuunganisha na kitambaa cha chini unazidi kuishikilia ile nguo. Unanielewa? Yaani unaishikilia ile nguo ili iweze kujaa na kuwa na muonekano vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawatakia wakati mwema.